Kibloko tunakata hapa kwenye media. Are you able to see?
Yes, I can.
This one. 177 day 1. So alafu naigeuza ule upande ambao kuna spores ndo nauacha niguse pale. Are we together? It's equivalent to cycle here nani ya media. Sawa? Eh? So I can use it. Tunaangalia upande ambao ni rahisi kutoa, naitoa kwa ajili ya kuiseal. Sawa? Eh? So nikiweka pale nashika. Very simple like that one. Ukiniona mimi ni rahisi sana. Sawa eh? Tutaona watu watakavyozikata. Nitakuwa pale. Sawa? Kwa hiyo hapa tayari. Hapa nishafanya subculture. Are we together? So after this subculture, nafanya lactophenol right away. Sawa eh? Lactophenol nachukua glass slide. Sawa.
Mm.
Sasa hivi mshakuwa sasa. Ili niwape kazi. Yeah.
Kitu kingine tunaingia au kiasi
Mshakuwa.
Mm.
Haya, hiyo hapa. Ngoja nimalizie tu ya aina hii ya mwisho. Nikihamia kwenye lactophenol na lactophenol.
Mbona kama
Kuna training ya ukungu, kuna training fulani tulikuwa tunafanya ya parasitology, neglected tropical diseases za schistosomiasis na fascioliasis. Kuna profesa mmoja alikuwa ana present wa kisaikolojia akasema, "They are not meticulously clean. This is not meticulously clean." So maybe kwa namna hii naweza nikaifuta kwa kutumia ethanol, then niache ikauke. Kwa hiyo bora niweke hivi hivi, sawa?
Jamani, si uchukue nyingine. Chukua za katikati katikati.
Hamna kitu.
Ipo kitu say
Hamna. TN 177.
Zote zipo hivyo. Hizo hapo sawa. Meticulous.
Meticulously. Haya, ngoja niweke hivi. The technique hapa nataka nifanye lactophenol cotton blue stain. Technique ninayotumia ni sellotape flag technique au inaitwa cellophane flag technique, sawa?
Mm.
So the cellophane or sellotape flag technique, it is called flag kwa sababu kuna kiflag tutakitengeneza, sawa eh? Lakini it's a method of kwa kufanya lactophenol cotton blue staining kwa fungus. So what we do here is kuhakikisha tu ule fungus kakugusana na stain, alafu tukamkuta kwenye slide tukaangalia kwenye microscope. Are we together?
Yes.
Kwa hiyo kuna method hiyo, kuna nyingine inaitwa slide catch technique ambayo hatuifanya leo, ambayo natakiwa nitumie slide niiweke kwenye media nyingine mpya, alafu baadaye nipake organism pale kwenye media, alafu niweke ka cover slip sijui nini, ni incubate huko wa grow. Sawa, hiyo tutaiona na ni muda mwingine. Are we together? But for now tunaangalia sellotape flag technique au inaitwa cellophane flag technique.
Mm.
Kwa hiyo it is flag, inachukua hii applicator stick yangu, alafu nachukua sellotape yangu.
Safi.
This is our sellotape. Kwa sellotape hii inahakikisha kwamba sigusi upande wa glue, okay? Alafu nashikilia kidogo na hii applicator yangu, naangalia sehemu ambayo kidogo ni safi. So kwa technique hapa nagusa bila kugusa huku upande wa gundi. Nikigusa upande wa gundi nitaifanya itengeneze dark. Is it dark or faint color? It is called faint color. Kwa hiyo kama hapa nikigusa hapa, let's say, unaona hapo kunatengenezeka ukungu. Yeah. Kwa hiyo nimegusa hapo kama sample. Alafu natoa hii, alafu naikunja kidogo. Nikikunja kidogo, navuta my significant level, alafu nakata kipande kidogo pale. Chop. Nazuia na hiki hapa ili baadaye isije kanipa tabu kuifungua tena, okay?
Mm.
Nikiweka this is flag. That's why it's called cellophane flag. And what the purpose of this one, hii ina glue, ina gundi, natumia hii gundi kubebea hawa mold, sawa eh?
Mm.
Kwa hiyo baadaye nitakuja nitaweka hapa kwenye stain. Kwa hiyo naiweka pale. Sawa. Naweza nikatengeneza viflagi vya kutosha, lakini ngoja nitengeneze one at a time. Baadaye nachukua dropper yangu ya lactophenol cotton blue stain. I told you kuna ka glass kako humu ndani. Unakasikia?
Mm.
So what I do is na break. Do you hear? Kwa baada ya kui break basi hapo naweza nika drop hapa.
Mm.
Ni 177 naanza nayo, sawa eh?
Mm.
Kwa hiyo naomba niongeze kashika kistaili kwa upande wenye gundi, upande huu huku, sawa eh? Hapo sitaki niuguse. So nachukua organism wangu, alafu nailaza pale ile upande wa gundi, sawa eh?
So like this one, alafu nagusagusa, nisiminye kwa nguvu ili nisije nikadisturb zile feature ambazo nahitaji kwa ajili ya identification. Alafu nikinyanyua hivi kama imebeba. Did you see? Kwa hiyo hao organism hawa ndio wanakuja kuwakutanisha na hii lactophenol ya lactophenol stain. Hapa kuna nani? Kuna hizi air circulation. Do you see? Kwa hiyo imeshika. So kama imeshika, you can take a drop of ethanol kwa ajili ya kuweka hapa ili gundi inaachia yenyewe. Navuta tu hivi kwa sasa hivi. Otherwise you can take a drop of ethanol, ukiweka tu hapa inaachia yenyewe, sawa eh? So that's one ambayo nakuja tena nachukua one drop of this. Yes, you're right. Give me. Give it all to me. So naweka kama sleeve bali. So this is ready to be visualized. Naweka pale ya kwanza. Ya pili, ngoja nitengeneze zote. Sawa. Vitu zimeisha.